Esther Nicholas Matiko, uliza swali lako.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni wajibu wa serikali kuyahudumia majeshi yetu kwa kuyapatia uniform ambazo ni viatu, soksi, suruali au sketi, shati, mkanda wa suruali, mkanda wa filimbi, nembo ya cheo, lakini na kofia. Lakini imekuwa ni muda mrefu sasa majeshi haya hayapatiwi hizi uniform, badala yake wanajinunulia wao wenyewe. Mathalani jeshi la magereza tangia 2012 hawajawahi kupatiwa uniform. Vivyo vivyo kwa jeshi la polisi. Na hizi uniform wanajinunulia kwa bei ghali sana. Mathalani nguo ambazo za Jungle Green wananunua kwa 70,000, kofia 15,000, buti zile 70,000. Na hawa askari wetu wafanya kazi kwa mazingira magumu sana, Mheshimiwa Spika. Ningetaka kujua sasa, ukizingatia askari magereza mfano mwenye degree analipwa sawa na askari magereza mwenye elimu ya kidato cha 4 shilingi 400,000, aweze kununua, ajigharamie nyumba na mambo mengine. Ni nini sasa kauli yako Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhakikisha kwamba askari hawa wanapewa uniform zao make ni stahiki ambao wanatakiwa kupewa, sanjari na kurudishiwa gharama zote ambazo wamekuwa wakijinunulia hizi uniform kwa kipindi chote ambacho serikali ilishindwa kuwapa hizi uniform?
Mheshimiwa Esther, inaelekea unajua mambo mengi kuhusu askari magereza, sijui umejuaje sijui. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ufafanuzi tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Esther Matiko, mbunge wa Tarime, kama ifuatavyo. Kimsingi serikali inao wajibu wa kutoa vifaa mbalimbali ikiwemo sare kwa majeshi yetu ili waweze kufanya kazi yao kwa urahisi zaidi. Wizara ya Mambo ya Ndani ambayo inamiliki inaisimamia jeshi la polisi, magereza pamoja na uhamiaji pamoja na zimamoto, ni wizara ambayo inaendelea kuratibu namna mzuri ya kupata sare na vifaa mbalimbali ili kuwawezesha watumishi wetu askari kwenye majeshi hayo waweze kufanya kazi yao. Na sera yetu ni kwamba bado serikali itaendelea kuwagharimia. Na Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge ni shahidi, mwaka jana tumekuwa tukijadili upande wa jeshi la polisi, Wizara ya Mambo ya Ndani ilipokuwa imeagiza, imetoa zabuni ya kununua sare na tukapata taarifa kwamba kuna majora yako pale ambayo yameandaliwa kwa ajili ya kuwapa askari. Hiyo ni dalili kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani bado inatoa huduma hizo kwa askari wake. Sasa kama kuna mahali ambako kwa wizara kwa upande huo wananunua hizo sare, tutaweza kuwasiliana pia na waziri mwenye dhamana ili tuone kwa utaratibu wa ukoje na kwa nini sasa askari wananunua, na kama ndio sera ya ndani ya wizara tutaweza kujua na tutaweza tukafanya marekebisho kadiri ya mahitaji yalivyo. Asante.
Mheshimiwa Esther, swali fupi sana.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, nakushukuru Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni ukweli kabisa kwamba hawa askari hawapewi hizi sare. Na hata wakifanya parade utaona uniform zao ziko tofauti tofauti kwa texture, lakini hata kwa rangi. Nitaka pia kujua, maana hujajibu swali langu lile lingine, fidia ambazo watarudishiwa gharama ambazo wakati mnaendelea kujiratibu kuhakikisha wanapewa hizi uniform, je, wataweza kurudishiwa gharama ambazo wamekuwa wakizitumia kujinunulia uniform zao wenyewe?
Ufafanuzi Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Matiko mbunge kama ifuatavyo. Sasa kwa sababu umelieleza hilo na unaonesha unazungumza kama una uhakika wa kwamba askari wetu wananunua, na ungependa kujua je, kama askari hao wanaweza kurudishiwa fedha zao kama sera ya kuwapa vifaa bure ipo, basi naomba nilichukue hilo niwasiliane na wizara husika ili tuone msingi wa ununuzi wa vifaa hivyo, halafu tutaweza kuzungumza vizuri na Wizara ya Mambo ya Ndani na tutakupa taarifa Mheshimiwa Mbunge. Asante.
Kamishna Mary Pius Chatanda, uliza swali lako tafadhali.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Naomba kumuuliza Waziri Mkuu, serikali imekuwa ikipeleka fedha nyingi katika halmashauri zetu kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji na kukamilisha, lakini miradi hiyo imekuwa haitumiki kama ilivyokusudiwa kutokana na usanifu mbovu wa miradi na kutokamilika kwa miradi hiyo. Je, serikali ipo tayari kuchunguza Na kuchukua hatua kwa wale wote watakaobainika kwamba walisababishia hasara serikali na kuwasababishia wananchi kutopata huduma ambayo walikuwa wamekusudiwa kupewa na serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Chatanda mbunge wa Korogwe mjini kama ifuatavyo. Upo ukweli kwamba miradi yetu mingi ya maji ambayo inatekelezwa kwenye maeneo mbalimbali, iko mingine haitekelezwi kwa viwango na kwa hiyo haina thamani ya fedha kadiri kama ambavyo tumekusudia iweze kutekelezwa. Lakini pia kama ambavyo waziri mwenye dhamana alipokuwa ameleta bajeti yake mbele yetu wabunge, alieleza hatua mbalimbali zilizochukuliwa dhidi ya miradi yote ambayo imetangazwa na haina thamani kama ilivyokusudiwa kwa fedha iliyotolewa. Na moja kati ya hatua ambazo amezifanya alieleza hapa kwenye hotuba yake, na ndio hasa kazi ambayo inafanywa, ameshaunda timu inayopita kukagua miradi yote nchini kwa kujiridhisha miradi hiyo kupitia BOQ zake, kuona matengenezo yake na kama inakidhi thamani ya fedha kwa fedha zilizotolewa kwa mradi huo. Na pale ambako sasa hakuna thamani ya fedha, hizo hatua ambazo Mheshimiwa mbunge ametaka kujua zinachukuliwa. Na
Uliza swali lako tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa fursa. Niulize swali kwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni azma ya serikali yetu na ni sera ya serikali yetu kuwapatia wananchi maji safi na salama, lakini kwa bei nafuu. Nafahamu pia mchakato wa serikali kupandisha bili za maji kupitia mamlaka za maji kufanya public hearing na mwisho EWURA waweze kufanya maamuzi ya bili hizo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, EWURA wamemaliza mchakato. Bahati mbaya sana maoni ya wananchi hayajazingatiwa. Bili hizi za maji kote nchini zimepanda kwa zaidi ya asilimia 80. Mfano, mtumiaji wa maji nyumbani alikuwa analipa unit moja kwa shilingi 1195, imepanda kuanzia hapo mpaka 1800. Naomba nifahamu kauli ya serikali juu ya ongezeko hili la zaidi ya asilimia 80 ya bili za maji nchini wakati wananchi waliomba kwamba bili hizi zisipande.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ufafanuzi tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Gekul mbunge wa Babati mjini kama ifuatavyo. Azma ya serikali katika kutoa huduma mbalimbali nchini bado ni njema na inawaangalia uwezo wa Watanzania mpaka yule mwananchi wa chini kuwa anaweza kumudu kugharimia gharama hizo kwa uwezo wake wa kifedha. Umeeleza uko mchakato na umeishia mahali ambako gharama zimepanda kwa asilimia 80. Sisi serikali tumetoa mamlaka kwenye hizi agents wakala ili kufanya mapitio, na mapitio hayo lazima yaangalie uwezo wa wananchi wenyewe nchini ili wawezeshe wananchi kupata huduma hiyo kwa urahisi. Sasa nimepata taarifa kwamba EWURA na Wizara ya Maji kupitia wakala wamekaa vikao vyao na sasa wameshapeleka, wameshapata, wameshatoa taarifa ya mwisho ya gharama hizo na zimefikia kwa kiwango ulichokitaja ambacho kimepanda kwa asilimia 80. Lakini utaratibu serikalini ni kwamba baada ya kuwa maazimio haya yamefanywa, wanatoa taarifa serikalini. Nashukuru kwamba wametuambia hilo na tumepata taarifa kwamba hata wadau hawakuweza kupata fursa ya kusikilizwa. Kwa hiyo ni jukumu la serikali sasa, baada ya kupata matokeo yale, baada ya wao mjadala wao, wataleta serikalini tuone kama je, viwango walivyotoa vinawezesha Watanzania kupata huduma hiyo, na tutakapogundua kwamba hawawezeshi kupata huduma hiyo, basi serikali itafanya maamuzi mengine dhidi ya hiyo. Kwa hiyo nikutake ufanye subira, EWURA walete matokeo ya vikao vyao na mapendekezo yao, serikali tutafanya maamuzi kupitia kushirikiana na Wizara ya Maji. Tukishawapa taarifa hiyo ya mwisho, ndio itakuwa ndio bei ambazo zitakuwa zinatumika na mamlaka hiyo. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana. Muda wetu wa nusu saa umeisha. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa heshima uliyotupatia kuweza kujibu maswali.